Inakuwa vipi, inakuwaje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Nimepita hapa kwenye page ya Instagram ya Pastor Tony. I say kila post ambayo anaposti, by the way, siku ya jana nadhani ndo siku ambayo aliposti vitu vingi sana, na hii yote ni kutokana na kila ambacho Mange Kimambi aliweza kukisema. So siku ya jana aliposti vitu vingi sana, aliposti posti kama tano. Ukipita kwenye akaunti yake Instagram utakuta ameposti posti ya kwanza ambayo alimjibu Mange Kimambi kwa kumwambia kwamba "Try another one devil, bring your best shot." Anasema "This is so cheap, won't shake your beat. My name is PT." Hapa alikuwa anamjibu Mange Kimambi na Mange Kimambi akaja akasema, "Jamani dadi, sasa huyo devil ni nani? Ni mimi au sijapenda?" Lakini pia Pastor Tony akaja akaposti tena hii hapa akihubiri.
Stori ya kuzungumza, anayo stori ya kusema, analo jambo la kusema juu ya maisha yake. Ni Biblia ndio imeandika majaribu hayakuwapata nyinyi isipokuwa kawaida. Na nikwambie mtu wa Mungu, mtu mwenye hela akipata majaribu haimaanishi wewe maskini ulikuwa tajiri. Kukuta
Haya, hivyo aliposti, alafu anakuja na kuandika grace and choice. Lakini pia akaja tena akaposti hapa ujumbe ambao alikuwa ni tangazo, anasema leo kuanzia saa 10 jioni nitakuwa live kutokea Morogoro. Sasa hapa ukipita kwenye comment sasa za hizi post utakuta comment nyingi wanazungumzia kuhusiana na issue hiyo ambayo imeweza kutokea ya Pastor Tony pamoja na Mange Kimambi. Pastor Tony pamoja na Mange Kimambi. Ambapo kila mmoja hapa amezungumza lake. Kila mmoja hapa anazungumza lake, ambapo kama huyu hapa anasema kwamba nilikuamini sana, niligombana sana na mume wangu kisa kushinda kwenye madhabahu yako. Umenitia aibu kubwa sana kwa mume wangu. Wewe kumbe si msafi tena, sikuamini tena. Na kanisani kwako siji tena. Wewe ni mwalimu, wewe si mwalimu wala mfano wa kuigwa. Pole sana mama mchungaji, hao ndo wanaume. Yani anafungulia biashara na kupandishwa mandege michepuko. Anasema kwamba yani anafungulia biashara okay, na kupandishwa mandege michepuko, lakini hapa alikuwa anamaanisha kwamba anakupandisha mandege michepuko. Mke wake wa ndoa amekaa akisubiri huruma ya baba mchungaji, ambapo yakaja akasema wewe umeongea nini? Huyu akaja akasema kajinga kweli aka, kwa sababu kwamba aka ni kagonjwa kametumwa aka. Umelipwa shingapi? Unaona bwana. So huyu hapa anasema alimwamini sana mchungaji, lakini haendi tena kanisani kwake. Huyu akaja akasema kwamba ogopa sana mume anayeposti mke wake na makapsheni kama yote maneno mazuri, anasema huko ndiko anaficha maovu. Dini zimekuwa biashara, sadaka zetu anafunguliwa mtu moo Sinza. Sasa hapo unaweza ukaona kabisa kwamba komenti nyingi zinahusu huo mchakato ambao au hilo sakata ambalo lilitokea jana la Mange Kimambi kuposti video hiyo ya mchungaji huyu Pastor Tony akiwa na Niffer. Unaona hapo wanasema kwamba kama huyu hapa anasema kwamba sadaka zetu ndo zinafungua mo kwa sababu Niffer amefungua mo. Kwa hiyo huyu hapa anasema sadaka zetu ndo zimesababisha mpaka mtu amefunguliwa mo. Huyu akaja akasema kwamba kama ukaribu wenu na huyo dada unakuchafulia, unaleta sitofahamu na inachafua image yako, kwa nini bado unamkumbatia? Wewe kama mtumishi mwenye wafuasi wengi nyuma yako, inapaswa kulinda brandi yako kwa gharama yoyote ile. Upaswi hata kuhukumiwa. Unajua hizi tuhuma zinavunja moyo wa wafuasi wako wangapi? Kwa nini ujiweke kwenye mazingira ya tatanishi? Lakini pia huyu hapa akaja akasema kwamba anasemaje? Anasema kwamba this can be a cheap shot but the best you can do is to keep quiet. Na anasema kwamba na unatakiwa pia uangalie mistake yako wapi ambapo umefanya. Anasema rumors za wewe kuwa na mahusiano na huyu binti zimezagaa kila kona, nao zimeenda mbali kiasi hata cha watu kuwarekodi mkiwa mnafanya mnaoyafanya. Before umwambie shetani this and this, this and that, jichunguze ni wapi ulipo anguka ili utubu. Wai wasimseme vibaya mwingine, wakuseme wewe tu. Wai usingizie wewe tu, asisingiziwe mwingine.
Tengeneza mambo ya nyumbani kwako pasta, tena tengeneza upesi. Isaya 38 mstari wa kwanza. Yakaja akasema wow, best advice ever. So huyu hapa anasema this can be a cheap shot but the best you can do is to keep quiet na uangalie wapi ambapo umefanya makosa. Unaona bwana, so kuliko kusema try another one devil. Unaona bwana, kuliko kusema try another one devil. Anasema rumors za wewe kuwa na mahusiano na huyo binti zimezagaa kila kona. Why lakini anasema kwamba nao zimeenda mbali kiasi kwamba watu wanawarekodi mkiwa mnafanya mnaoyafanya. Before umwambie shetani this and that, jichunguze ni wapi ulipoanguka ili utubu. Why wasimseme vibaya mwingine? Why wakuseme wewe tu? Why usingizie wewe tu anasisingizie mwingine? Yakaja akasema well said, wanaomtakia mema watamwambia ukweli. Yakaja akasema ubaya wa mchungaji, yani ukijua kitu kinamhusu lazima auitwe shetani. Huyu akaja akasema pia kwamba walisema mama mchungaji alijisemea mama mchungaji mmoja hapendi waumini wake wamuite dadi mume wake. Tulimshambulia sana, kwa sasa ndio nimeelewa madhara ya dadi. Huyu akaja akasema Pastor Tony hayupo hivyo. Hiyo siku mama yetu alikuwepo pia, yule ni mtoto wa kiroho, kumuhagi ni nomo kabisa. Yakaja akasema wa Tanzania kwa kutetea ujinga aise, anampenda sana PT, ila kwa hili anatakiwa ajifunze na akae mbali na huyo dada. Jamii haijui mke wake alikuwepo au hakuwepo, wanachojua amemuona anagusana gusana na Niffer. Huyu akaja akasema kwamba kaangalia vizuri, ni content creator tu wale, hawana lolote. Ukiwa na ushahidi 100% nakupa 1 million, njoo kwa mwanasheria au njoo na mwanasheria wako kabisa. Anasema niko hapa Sky Center, pasta wetu tunajua ni very smart kuliko ninyi mnavyomuona humu mitandaoni. Kwa sasa kwamba wewe ni nani? Kakwambia mimi nimemjua Pastor Tony Insta, my friend, namjua huyu toka chuo, namfahamu sana kuliko ambavyo wewe unamjua. Anasema nimesoma naye same class, third year. Nimehudhuria semina zake zote toka enzi hizo zinafanyiwa lecture theater. Anasema kwamba so namfahamu na najua fika hana mambo mengi na hakuna niliposema hivyo nimesema akae mbali na Niffer ili heshima aliyoiende, ili heshima nayo iendelee kuwepo na kudumu. Hizo skendo hazileti afya njema kwa kanisa na huduma. Ona bwana.